Wakuta kina mzee Muhogo Mchungu, kina mzee Kipara, kina Swebe. Mwenyezi Mungu awajalie, awape mioyo miepesi, waweze kurudi kwenye hali ya kibinadamu na kutambua kwamba Mboto kumbe anastahili kuheshimika. Hakuna mtu ambaye ana create kitu afu akakosa kuwa na akili. Hakuna mwanadamu asiyependa sifa. Kwenye maisha yetu sisi hakuna mtu asiyependa sifa. Sema tunazidiana tu kwamba huyu sifa zake nyingi sana, anapenda asifiwe sana, huyu anakuwa na kitu chako kinapendeza zaidi. Taratibu, Wazalamu wanasema kidogo kidogo tuenele. Kidogo kidogo mtafika pale ambapo mnapahitaji. Yeah.
Kwa hii ni rekodi ya kwanza inayo kwa Mboto, anakuwa msanii wa kwanza comedian kuajiri watu 8 na kufungua kampuni yake. It's the best achievement kwa comedian kwako wewe. Naona
Tanzania ni watu ambao dakika yoyote wanaweza wakakubadilikia na kukutukana. Hata kikiwa kizuri wakishaona tu kwamba mtu fulani akija mtu mmoja kunitukana, basi mtu mwingine anaweza akaja wanne watano, kazi yao wanaweza wakao ni kunitukana tu. Ni tofauti na wenzetu wa Nigeria, kwamba wenzetu Nigeria huko mtu akifanya vizuri akitokea tu hata asifanye vizuri hajulikani, kwa sababu nikikumbuka hata Davido sisi ndo alikuwa hajulikani huko. Davido alionekana hapa mara ya kwanza kwenye Fiesta. Baada ya pale mimi ndo najua kuna Davido.
Planta Media, by the way, right now tuko kipande cha Magomeni and the best comedian all time Mboto Haji Salim. Kwa tunazungumza naye kidogo ili tujue ana yepi ya kuongea na mashabiki zake, pia machache na sisi kuongea naye. Kwa niko naye Mboto so pa kwa dakika 5, lakini pia usahau kusubscribe YouTube, kutufollow pia Instagram, Twitter and kushare everything ambacho kinaendelea kwenye platform ya podcast ya Planta Media. Tunafurahi kuona.
Mimi nashukuru pia.
Lakini mashabiki zako wanafurahi sana kwa content ya Mihemko. Uliwahi kuwajibu labda kuambia chochote?
Sikupata nafasi ya kuwaambia chochote, ila tu kupitia ukurasa huu nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa wale wote waliokuwa wakifuatilia Mihemko. Kuna walioipenda na kuna wasioipenda, kuna waliovutiwa nayo na wasiovutiwa nayo, lakini wote naamini ni mashabiki wangu. Ni washukuru kwa kila namna, kwamba waendelee kusupport kazi zetu sisi, tukileta kipya, tukileta kazi, waendelee kusupport, wapokee kazi zetu. Kama pana mapungufu ya aina yoyote basi ni mapungufu ambayo yapo kibinadamu, lakini kama kuna mazuri basi pia tunaomba watupongeze. Yeah.
Lakini pia mimi naomba nifahamu binafsi, content ya Mihemko ni wewe mwenyewe ulifanya kufanya au labda ilikuwepo before miaka kadhaa nyuma, au imekuja kwa sababu kuna wimbi la wasanii wameonekana wanafanya release zao, I mean series zao, wanatoa na wanapeleka, wanaenda kuuza kwenye content za TV na media?
Ni idea ambayo ipo kwa muda mrefu. Kipindi kirefu tulikuwa tuna hiyo idea, niko na wenzangu na tukawa tumefikiria kufanya kwa muda mrefu. Tukawa tumekosa tu nafasi, lakini Mungu alipotujalia tukapata nafasi, basi tumefanya, kimeonekana tulichokifanya ni hivyo. Kwa hiyo bado tunasikiliza tena nafasi, kama patapatikana tena nyingine basi ina maana tutaendelea kwa nafasi au kwa shughuli nyingine au kwa jambo jingine.
Watu wamepima aliye create Mihemko basi atakuwa na akili kubwa sana. Nifahamu, ni wewe uli create au mtu labda alikuletea story au idea?
Hakuna mtu ambaye ana create kitu afu akakosa kuwa na akili. Mimi naamini watu wote wana create kazi zote unazoziona za kisanii. Kubuni au kufikiria kazi ni jambo gumu sana. Kwa hiyo inapofikia hatua kwanza, kabla sijakujibu swali lako, inapofikia hatua ya watu kufanya kitu tena wakakifanya, yani ikatungwa kwa kiwango kizuri, basi hao watu ni wanatakiwa kupongezwa kwa namna yoyote ile. Lakini la pili, mimi nilifikiria nikaleta wazo mezani kwa wenzangu, jamani mambo vipi fulani na idea fulani bwana, nataka tufikirie tufanye 1 2 3, watu basi poa tukifanya hivi. Kwa hiyo halikuwa wazo la mtu mmoja tu, mimi nilifikiria, lakini niliowaletea wakaongezea nyama.
Safi. Nikutoe kwenye Mihemko kidogo. Umefungua kampuni ni miaka hii miwili au way back before?
Nilikuwa na ndoto ya kufungua kampuni muda mrefu, lakini sikuweza kufungua muda huo, lakini namshukuru sasa hivi nimebahatika kumiliki kwa kiwango fulani. Yeah, lakini sio kubwa sana, ni ndogo tu, lakini inshallah inaelekea kuwa kubwa kwa sababu mtoto anaanza na kutambaa kwanza, anakaa anatambaa, mwisho anatembea, baadaye anakuja kukimbia.
Okay. Kwa faida ndogo tu tufahamu kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Umeajiri kama watu wangapi?
Watu wachache sana, sitaki kuwa mention au kwa count.
Idadi yao 10, 20, 30, 5, wawili ambao una mikataba nao kabisa.
Eh? Mimi nina watu 8 tu ambao tuko nao kwenye ofisi na tunafanya nao kazi, watu 8. Lakini target yangu ni kuwa na watu hata wakifika 50 hadi 60 itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho nakifikiria kwa wakati huu.
Hongera sana pia kwa comedian. Kwa hii ni rekodi ya kwanza inayo kwa Mboto, anakuwa msanii wa kwanza comedian kuajiri watu 8 na kufungua kampuni yake. It's the best achievement kwa comedian kwako wewe. Naona mimi naona it's a very biggest thing. How do you see kwa wewe peke yako unavyoona?
Mimi kwangu nashukuru kwanza, ni jambo la kheri, kwa sababu kuwa na kitu chako kinapendeza zaidi. Taratibu, Wazalamu wanasema kidogo kidogo tuenele, kidogo kidogo mtafika pale ambapo mnapahitaji. Yeah.
Kabisa kweli. Wasanii wenzako wakati unafungua kampuni yako binafsi, kuna maneno hapa na pale, hakupiga vita fulani, umeona kama atakutupiga gepu hivi, kaja sisi katukuta sasa tuna kampuni, yeye ana kampuni. Hii haijakustress kidogo?
Niliowakuta kina Mzee Muhogo Mchungu, kina Mzee Kipara, kina Swebe, hao ndo tumekutana huku kwenye, wao walitangulia kuonekana, lakini inawezekana kwenye swala la sanaa tukawa kipindi wao wanafanya na mimi nafanya, ila wao wanaonekana mimi sionekani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sijawahi kusikia malalamiko kwa mtu yoyote, na hata ikitokea watu wakalalamika kwamba kwa nini anatutangulia, kwa nini hivi, itakuwa ni hulka tu za watu, kwa sababu ndio maisha ya watu, huwezi kuwazuia. Lakini ninachoamini, sidhani kama yupo mtu ambaye anaweza akapinga maendeleo yangu. Kama mimi ninavyofikiria watu, natamani kuwaona watu wakisonga zaidi, na mimi naamini kabisa hata watu wananisapoti hivyo hivyo, ingawa hawakosekani. Watu wa namna hiyo hawakosekani. Sasa wakiwepo basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awape mioyo miepesi, waweze kurudi kwenye hali ya kibinadamu na kutambua kwamba Mboto kumbe anastahili kuheshimika.
Soko la filamu sasa hivi kidogo linayoyoma, linaenda kidogo sehemu kwenye njia tofauti. Sasa hivi tunaona all the people are focusing kufanya release. Hii ndio imekuja sasa hivi. So far ni nzuri, inaweza ikawa na faida zaidi. Ila mimi nifahamu tu, mimi labda na watu ambao wanakutazama, like series inalipa sana kuliko filamu moja moja.
Sijafanya film nyingi. Mimi nimefanya film moja na bahati mbaya ilipata matatizo, ilikuwa inaitwa Bana Kongo. Ile ndio ilikuwa mmiliki yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kucompare kati ya series na film kwa sababu bado sijafanya hivyo. Series ya comedy ambayo nimeifanya ni series ambayo ilipendwa, lakini nikirudi kwenye swala la malipo ama kipato, nilipata pesa ya juu, lakini siwezi kulinganisha na pesa ambazo nilikuwa nimepata kwenye film za kawaida, kwa sababu sikufanya kazi za film. Labda kina JB ndo wanaweza wakajua walifanyaje kazi na wanapataje pesa sasa.
Unamzungumzia JB. So JB ndo msanii wako bora all the time Tanzania kwa wanaume.
Nimemtaja kwa sababu wao ndio watu ambao walikuwa wanafanya film kipindi hicho. Kwa hiyo swala la kwamba yeye awe bora, hilo ni jambo jingine, labda uandae sasa swali upya ili ni nani. Lakini kama ni kuhusiana na swala la hicho nilichokizungumza, ni kwa sababu JB yeye alikuwa ni msanii ambaye amefanya kazi. Yeah.
Umejipangaje sasa hivi? Kidogo serikali na mikakati mikubwa sana wasanii. Sana sana unaona jinsi kati nilikusikia sehemu unaongea kwamba kwenye swala la tuzo mahala kwa unaongea na kunukuu kwa unasema kwamba comedian tupo wengi, akishinda mmoja sawa. Uliongea kitu kama hicho sehemu fulani, nafikiri ushakumbuka. So ni kwamba swala la tuzo lilivyokuja kwa wasanii, wewe binafsi especially umelipokeaje?
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu hakuna mwanadamu asiyependa sifa. Kwenye maisha yetu sisi hakuna mtu asiyependa sifa. Sema tunazidiana tu kwamba huyu sifa zake nyingi sana, anapenda asifiwe sana, huyu anapenda hivi, lakini kila mtu anapenda kwamba akifanya kitu kizuri asifiwe na kupongezwa. Kwa hiyo tuzo ni sehemu pia ya kumpongeza mtu, na ndio maana inatolewa moja. Inawezekana tunaofanya vizuri tukawa wasanii 20 au 30, lakini katika hao 30 anatakiwa atoke mtu mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahia kwa sababu hiyo nimekuwa motisha, na atakayepata hatobweteka na watakaokosa hawatobweteka. Alkadhalika watasema yap, kuna kitu nahitaji kufanya.
Safi. Kuna maneno hapa na pale yalikuja, niliona kwenye page yako ya Instagram, sijui kama unafuatilia comment, ila niliona watu wanasema Kwa kuna kipindi fulani kiko Azam, Mboto ilikuwa na host, lakini then kikawa hakionekani hadi leo hakipo tena. Sasa imekuwaje? Shida nini? What happened? Watu wanataka kujua what happened kwa ile show kutokuwepo tena kwenye Azam.
Ile ni mambo yale ni ya mikataba. Utafanya kazi kwa kipindi fulani. Wenye TV station wakiridhika na hiyo kazi wataendelea. Hawajaridhika watakwambia kwamba basi tusubiri. Lakini vile vile inawezekana wameridhika, lakini wana ratiba fulani, walisema kwamba tukimaliza hii itaingia fulani, itaingia fulani, alafu tutaingiza tena. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wakae wasubiri. Inawezekana ikaja kikaruka tena, lakini inawezekana kisiruke tena. Lakini je, inawezekana kikaruka pale pale ama nje ya pale,
Okay. Sasa hivi pia kuna wimbi la macomedian wengi wanafanya harakati ambazo wewe unafanya. You think hii unaitafsiri industry ya comedian inakuwa Tanzania, au unaitafsiri ushindani pia unakuwa, au pia labda how do you see about it?
au njaa zao.
Yes, exactly.
Mimi binafsi niseme tu, wengi ambao nimeona wanafanya kazi na waona wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo inawezekana mwanzo mtu alikuja kwa njaa zake tu akasema, mi bana huku naona kuna hela huku, au mi huku naona hivi, alafu matokeo yake sio tu hela, matokeo yake akaja akafanya vizuri na watu wakampenda. Kwa hiyo binafsi niseme kuna watu wengi wanatufuata wanatuambia mbona fulani wanafanya, wanakosea, wanakosea. Nawaambia wapeni muda, wapeni muda. Kadri unapompa mtu muda kuna kitu kizuri zaidi kinafanyika. Yeah.
Wameonekana pia wasanii wengi wa Bongo Movie wanakuwa na managers wao, lakini hatujawahi kumsikia labda Mboto manager yake nani, au labda Mboto na nani amsimamia kibiashara, maproposal manini, vitu vingi vya marketing, nani anafanya kwenye kampuni yako?
Mimi nina watu kama walivyo Yanga. Mimi nina watu ambao wao ndio wana taratibu kwamba mimi ukitaka kuzungumza na mimi kuhusu swala la kitu fulani nitakuelekeza nenda kaonane na mtu fulani. Kila kitu kinaendana na mtu mwenye taaluma ya hicho kitu. Umeelewa? Kwa hiyo nina watu wa aina hiyo. Kwa hiyo wapo watu ambao wananisimamia shughuli zangu.
Plani zako 2022, hujafikiria kufanya hiki ambacho nafanya abroad huko across the world?
Ili kufika huko ni kwanza Watanzania wanipokee.
Wewe unafikiria Tanzania hawakufahamu mpaka leo?
Unaweza ukafahamika lakini wanaweza kazi wasiipokee. Watanzania ni watu ambao dakika yoyote wanaweza wakakubadilikia na kukutukana. Hata kikiwa kizuri wakishaona tu kwamba mtu fulani akija mtu mmoja kunitukana, basi mtu mwingine anaweza akaja wanne watano, kazi yao wanaweza wakao ni kunitukana tu. Ni tofauti na wenzetu wa Nigeria, kwamba wenzetu Nigeria huko mtu akifanya vizuri akitokea tu hata asifanye vizuri hajulikani, kwa sababu nikikumbuka hata Davido sisi ndo alikuwa hajulikani huko. Davido alionekana hapa mara ya kwanza kwenye Fiesta. Baada ya pale mimi ndo najua kuna Davido. Ndo anaenda anafanya nyimbo na yeye akawa na force anataka kufanya kazi na watu wa Bongo na nini. Lakini matokeo yake sasa hivi Davido akawa mkubwa, lakini pia yote alipotokea kwao walimpokea. Sasa niseme tu hata Watanzania pia nao wapokee kazi zetu. Wasiwe wa kwanza kututukana. Kama tumekosea waseme bana mnakosea, hii kazi ina makosa 1 2 3, imekosewa hiki na hiki, lakini sio mtukanie mtu mama yake, uweke kwenye page ile ukaweka matusi makubwa na nini hivyo.
Okay. Unajipanga miaka fulani mbele ukaendeleze elimu yako ya darasani kupitia sanaa?
Ya darasani.
Yes.
Yaani nisome sanaa.
Hata sio sanaa pia, elimu, sababu ukawa na degree ya kitu fulani ikaendelea kukupa brand na CV fulani.
Nililitamani na tamani, na inshallah kama litatokea nitapata hiyo nafasi nitakuja kufanya, lakini kwa sasa bado kwanza nasubiri, kwa sababu bado hiki kichwa kitapoteza hela.